Poa.
Kama kawa.
Kama kawa kama dawa.
Eh bwana, hivi Yanga wewe unaionaje Yanga?
Ah, hii ni timu bora sana hapa.
Nyuma, eh?
Hii ni timu bora hapa Tanzania. Mimi nasema hivi, Simba ndo kwanza watulie sasa.
Yaani Simba atulie.
Watulie, wapunguze moto. Wameingia makundi wakajiona wao ndo nani, wakati sisi ndo baba zao, tumeingia kabla yao. Wametuona sisi tunatetema, so Moses Phiri. Ndani ya mechi tatu mtu katupia goli 6.
Mayele huyo.
Mzee baba, wanamjua baba yao, wanamuogopa.
Hivi kwa unataka kuniambia Simba hakuna kama Mayele?
Hamna kama Mayele. Unaambia Phiri jenerali anafanya hivi, sisi tunamtetemesha. Wanatuita sisi tunafanya hivi, wanasema sisi tunatetema. Haya, wao wanafanyaje hivi? Wana goli 6. Sisi ndo wanaume tunaongoza. Walisema Mayele hana kitu alivyokuja Phiri. Tumesema hivi, tunachukua kiatu na ubingwa tunatia tena 29 baada ya 28.
Manake Simba msimu huu bingwa tena achukui.
Achukui, asahau. Na hiyo makundi, mimi nasema hivi, akitoka makundi, mimi nakaa zangu pale ni teni mbwa.
Mimi nitakuta kweli mbwa.
Wewe niite.
Unawajua Simba wewe kimataifa?
Simba anasema tena?
Unawajua Simba kimataifa?
Wewe Simba.
Unawajua Simba kimataifa?
Itakuwa wewe Simba.
Mwalimu wa kimataifa Tanzania unamjua nani wewe?
Nani?
Simba.
Simba.
Eh.
Simba.
Mara mwisho Yanga kufika klabu bingwa nini? Lini?
Nani mimi?
Eh.
Haya, mimi nakubali mara mwisho kuingia klabu bingwa sijaingia. Lakini mimi nakwambia Simba hatoboi makundi.
Haya.
Na mimi naingia top 16 na robo finali.
Haya, mchukue Chama. Chama anzi katika kikosi chenu.
Nani?
Chama.
Chama anaweza kumpata Aziz Ki. Naambia Chama tangu lini akafunga faulo kamba? Aziz Ki alimtesa Manula. Manula alijamba jamba pale uwanjani ile siku.
Mbona kuniambia Chama kwa mfano anakuja Yanga apati namba katika kikosi cha kwanza?
Hatuwezi kumtaka Chama. Hatuwezi kutaka wale mabwege fulani hivi. Hatuwezi kumchukua Chama. Chama anamuona ati watu vitobo anafanya ndo anafanyaje? Chama hamna, hamna mtu. Hatuwezi kumchukua Chama. Yaani tumtoe mtu Simba aje Yanga. Hata siku hii moja hatuwezi kumchukua mchezaji.
Kwa unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa?
Nasema hivi, bado atulie, ndo kwanza moto unapanda. Afu nena nimesahau kitu kimoja. Sisi tulisuluhu na Azam, wao wamekuja kufungwa. Afu waone kama sisi bado sisi ndo wakubwa wao. Wamesuluhu na Mbeya, sisi tumewafunga Mbeya. Si walisuluhu na Singida, sisi tumewapiga 4-1. Mayele kachukua mpira wake kaenda za kulala. Mayele kakosa mpira hapa, angekuwa hata magoli 4. Anaambia Phiri huyu hapo. Tangia lini acheze akafikisha magoli 6 ndani ya mechi 3? Atulie, nasema hivi, Simba bado mko chini.
Watulie, dawa ingie.
Wasubiri tu. Bado moto ndo kwanza unawaka. Walifikiri sisi hapa tumekaa tu Yanga ngwe ngwe ngwe, ukaenda makundi wanajiita wao mabingwa, hamna cha ubingwa.
Yanga unaambiwa no Feisal no problem.
Hamna kitu. Hata kama asipokuwa Feisal, kwani Feisal nani pale kati? Feisal yeye anatusaidia tu. Muona Kibwana Shomari mfupi lakini anapiga kazi. Waulize, wewe kamuulize shabiki wa Simba, Mayele ndo nani, utamkuta anaguna guna tu. Anamuelewa baba yake yule. Amefanya nini ngao jamii hapa? Mara mbili katetema.
Fresh fresh.